Kwenye maisha yako hakuna jambo ambalo halina sababu. Kwa hiyo kila kitu ambacho kipo katika maisha yako kina maana yake na kina sababu zake. Hakuna jambo ambalo limekaa kwenye maisha yako lisilokuwa na maana. Kwa hiyo ukiona hujui maana ni kwa sababu wewe haujataka kujua maana. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu ndoto. Kwa hiyo ndoto zipo katika maisha yako, kuna sababu kubwa sana ya kuwepo ndoto katika maisha yako. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu, je, ukiota ndoto upo makaburini inamaanisha nini? Kuna watu wengine wanaota ndoto wapo makaburini, wapo peke yao. Kuna watu wengine wanaota ndoto wapo makaburini na marafiki zao. Kuna watu wengine wanaota ndoto wapo makaburini na wazazi wao. Kwa hiyo je, hii ndoto ina maana gani? Sasa leo nitaanza kukupa tafsiri ya hii ndoto ukiota ndoto ya aina hii. Maana ya kwanza, inamaanisha kuwa watu waliokuzunguka mambo yao yameshakufa, ndio maana upo makaburini. Kwa hiyo kuna watu wengine unakuta wanapambana, wanafanya biashara, lakini biashara haziendi. Wakiondoka kwenye biashara, wakiingia kwenye kilimo, kilimo hakiendi. Wakiondoka kwenye kilimo, wengine wanaosoma masomo hayaendi. Tayari mambo yao yameshakufa, yaani ndani yao hayana uhai. Kumbuka kuwa biashara huwa inakuwa na uhai, ndiyo maana inaendelea kwenda mbele. Sasa ukiona biashara imekosa uhai, basi haiwezi kuendelea mbele. Kwa hiyo kila anachokigusa, kwa hiyo unakuta akiacha biashara mambo yaende. Lakini kuna watu wengine ambao wao wanaweza kuwa wanafanya biashara, biashara inastawi, inaenda inaenda inaenda, unaweza kukuta akaacha biashara kaingia kwenye kilimo, akilima unakuta kilimo kinajiendea tu. Ujue huyo mtu ndani yake ana uhai na mambo yake anayoyafanya yana uhai ndani yake. Kwa hiyo ule uhai ndiyo ambayo yanasababisha, na hii ndoto inakupa taarifa kuwa mambo yako tayari yameshakufa. Kwa hiyo wewe hata upambanaje hauji kutoboa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo una uhitaji wa kuvifanya. Kwa hiyo ukivifanya hivyo, basi unaweza ukasababisha uhai kwenye biashara zako, hayo mambo yako yakafufuka. Kumbuka kuwa hivyo vitu vinaweza kufufuliwa. Kwa hiyo vikifufuliwa, utakachokigusa kitakuwa kinajiendea tu. Kwa leo naomba niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee zaidi. Niseme hivi kuwa asante sana.